Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Tanzania imemwachia huru mwandishi wa habari Erick Kabendera baada ya kulipa faini ya 250,000 kwa kosa la kukwepa kulipa kodi na shilingi nyingine milioni 100 kwa kosa la kutakatisha fedha. Kabendera atatakiwa kulipa fidia milioni 172 ndani ya miezi 6 tangu hukumu ilipotolewa siku ya Jumatatu. Pia mahakama imesema mwandishi huyo hana uwezo wa kukata rufaa kupinga hukumu iliyotolewa. Mara baada ya kuachiwa, Kabendera alikuwa na haya ya kusema.
Napenda niwaambie kwamba upendo wenu ni mkubwa sana mlionionyesha, na katika maisha yangu nitakumbuka kila mmoja wenu aliyeshiriki, na ninakusudia kuwatafuta watu wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, niwapigie simu na nikutane nao moja kwa moja ili kuweza kuwashukuru. Lakini pia ningependa kushukuru jeshi la magereza. Kipindi ambacho nimefika jela ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa mgonjwa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika jela, sikuelewa mazingira na niliugua sana. Kulingana na mazingira ya jela kama mnavyojua, hao watu walifanya kadiri ya uwezo wao, na lazima tuelewe kwamba jeshi la magereza lina changamoto za vifaa, miundombinu, lakini utu uliooneshwa na jeshi la magereza kusema kweli, sio taswira niliyokuwa nayo kabla ya kuingia jela.
Kabendera amekutwa na hatia baada ya kukiri mashtaka yake mawili ya kukwepa kodi na kutakatisha fedha.